Niliwaambia sitaweza mimi kuingiza kwa matope, sitaweza kuwapeleka kwa njia yenye miba na matope. Siku zote nitawapitisha kwa njia safi, yenye salama na yenye iko na faida. Hii nisikizeni, ni wanaume na wanawake pamoja, nyote pamoja. Ikiwa mwanaume wewe uko hapo ulipo na unajua uko na mwanamke ndani yako ya nyumba, unamuona juu mtu kama anapenda mwenzake huwa anajua huyu ananipenda ama huyu hanipendi. Kuna vigezo venye unaangalia. Kama mwanamume ukiangalia vigezo za huyo mwanamke wako uko naye hapo, ama mwenye unamchumbia, unajua huyu ananipenda kweli, amejitolea kweli kuwa na mimi, ama amenipenda kweli, huyu ni bibi yangu. Unaona hizo vigezo zako, kweli huyu mtu ananipenda. Na wewe moyoni mwako unajua huyu mimi simpendi, huyu namtumia tu na nimrushe, namtumia tu na nimtupe huyu. Huyu nakula nyama, nakula nyama alafu nitaachana na yeye, sina haja na yeye. Tafadhali mwanaume, mwambie yule mwanamke haumpendi, na tafadhali wachana na yeye kabla hujamfanya amekuwa single mama. Wachana na yeye kabla hujamfanya ameanza kudharauliwa. Wachana na yeye kama hujaharibu usichana wake. Kama unajua kabisa humpendi na unajua, na hiyo ni lazima mtu anajua huyu simpendi. Huwa anajua kabisa moyoni mwake, anajua huyu niko naye na simpendi, namchezea tu. Wachana naye tafadhali, nakuomba tena kwa unyenyekevu, ndugu yangu, nakuomba kwa unyenyekevu, wachana na binti ya watu, usimharibie maisha, manake amejitolea kwako na wewe hata hauna shughuli, uko na wengi, uko na msururu wa wasichana. Wachana na yeye kabisa. Na wewe binti ya mtu, wewe bibi ya mtu, kama uko na bwana hapo na unajua huyu bwanangu simpendi, na unajua huyu kijana simpendi, na mkula kula tu, alafu baadaye mimi nitaachana naye nishughulike na vitu zingine. Nampenda Hasani huko, nampenda Mohamed huko, mimi niko na Mtua, niko na Musyoka huko, mimi napenda Kamau, niko na Ochoro huko ndio nampenda. Wachana na yeye. Kama unajua unapenda Mwasaru, wachana na huyu kijana wa watu, usimharibie maisha, manake miaka inasonga. Mwambie kabisa, mimi unajua fulani huwa mimi sikupendi kabisa. Ama utume marafiki zake, watume waambie mazee, kamwambieni huyu fulani mimi simpendi, achana na mimi. Na wewe kijana ukiambiwa haupendwi, ni usikie, usijilazimishe. Wacha nikwambie, mtu akikuignore usimkimbize, usimkimbize. Mwenye hakutaki wachana na yeye aende. Mungu atakuletea. Kwanza shukuru sana. Mungu atakuletea mwingine mzuri mwenye atakupenda. Ni sawa sawa, tumekubaliana hapo? Ni tukubaliane kabisa sahi sahi, manake hatutaki kuona mtu anatumika na baadaye ashazeeka anakuwa hivyo bila familia, ama anakuwa yeye mwenyewe na watoto wake. Wakati wa kutumiana vibaya umeisha. Hii karne tumesema hizi ndio vikao. Hii karne ni ya kila mtu akae maisha yenye Mwenyezi Mungu anayohitaji. Kwa hivyo tusitumiane vibaya. Kama humpendi mwenzako, mwambie mimi sikupendi bwana, wachana na mimi. Ama tuma marafiki zake, kaambia hata wazazi wake, mwambieni mtoto wenu mama, mimi simpendi huyu, mimi sina haja na yeye. Na wewe kijana, usitake msichana ajiforce kwako, ajiforce kwako mpaka umweke mimba na unaona haumpendi. Wachana na nyama yake, shughulika maisha yako ingine. Wachana na nyama, wacha kumtumia vibaya mwenzako, mwambie sikupendi.